Nimeokoka na mpenda Yesu, na hii ndiyo familia yangu. Huyu ni mke wangu, huyu mtoto wangu wa kwanza anaitwa Elizabeth, huyu mtoto wangu wa pili anaitwa Muhagule. Kwa wale ambao ni wa Kamwene watakuwa wanaelewa. Kwa hiyo huyu hapa anaitwa Mr. Muhagule. Tuna mambo kadhaa ya kumshukuru Mungu kwa vile ametutendea, na chochote unachotendewa hata kama kikiwa kidogo, kumshukuru Mungu ni jambo ambalo ni zuri sana, kwa sababu Mungu anakuwa anaona vile unathamini hata kwa kile kidogo ambacho amekufanyia. Japo kuwa kwa Mungu hakuna kitu kidogo ambacho anakuwa anatenda. Kwetu sisi tu ndio tunaweza tukatafsiri kwamba hiki ni kitu kidogo, lakini tuna mambo kadhaa ya kumshukuru Mungu kwa vile ametutendea. Moja ya hayo ni mwezi wa 12 katika familia yetu kuna watu walikuwa wanafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mke wangu alizaliwa tarehe 15, alikuwa anafanya kumbukizi ya kuzaliwa tarehe 15. Mwanangu huyu hapa alikuwa anafanya kumbukizi ya kuzaliwa tarehe 30. Kwa hiyo unakuta katikati ya mwezi na mwishoni mwa mwezi. Hapo kwenye familia yetu tulikuwa tunafanya kumbukizi ya kuzaliwa hawa ndugu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kuwaongezea mwaka mwingine wa kuendelea kuishi. Sio kwa bahati mbaya, ili ni kwa mapenzi yake tu waendelee kutumika. Jambo la pili, kama familia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu, amewasaidia shuleni, masomoni wamefanya vizuri. Huyu yuko darasa la kwanza, yuko darasa la kwanza. Elizabeth yuko darasa la kwanza. Mwezi wa sita matokeo yake alikuwa ni mwanafunzi wa 20 kati ya wanafunzi 290 na 293. Alikuwa ni mwanafunzi wa 20 ambao waliungana watano. Mwezi wa 12 hii amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza. Tunamshukuru Mungu kipekee, tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, kwa sababu pamoja na kuomba, mke wangu amekuwa akija hapa anaombea, anashirikiana na mchungaji akisema leteni watoto tuwaombee, basi amekuwa akifanya hivyo. Lakini pia Mr. Muhagule naye kwa level yake hii daycare, kati ya wanafunzi 13 wa stage yake amekuwa ni mwanafunzi wa pili. Kwa hiyo kwa mambo hayo tunapaswa kurudisha shukrani kwa Mungu wetu. Jambo la muhimu na kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuvuka mwaka. Tumekuwa na mwaka wa 2024 ambao umekuwa na panda shuka nyingi, lakini Mungu ameendelea kututetea. Hatukuwa tumepata changamoto ambayo ingeweza kututikisa sana. Changamoto zipo, lakini hazikuwa zile sana za kuweza kututoa kwenye mstari wa kumtumaini Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka 2024 kuja mwaka 2025. Tunatumai 2025 utakuwa ni mwaka wa baraka kwenye familia yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haleluya. Kama ni familia nani ya ndugu nani? Yani hata tumejisahau. Muhagwe. Haleluya. Nyumbani kwetu wapi sisi? Ule Iringa. Mungu awabariki sana. Hebu ushangilie Bwana basi kwa ajili ya familia. Mungu awabariki sana sana. Labda mama ana neno la kuongea. Maana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi nafikiri ni moja tu tumesahau kidogo.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu tunatimiza miaka ngapi ya ndoa? Tunatimiza miaka 4 ya ndoa.
Hebu mchapie.
Tunamshukuru.
Yesu makofi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unaweza kuwa ni muda mdogo, lakini ni muda kwetu sisi ni muda mkubwa sana.
Mwingi sana.
Amen.
Amina. Miaka 4 ya ndoa sio mchezo, watumishi. Watu wanaona mchana asubuhi wameachana. Unaona eh? Lakini miaka 4 ya ndoa baba, tutavumiliana sasa. Ushakuwa na watoto nena ndio hiyo. Yaani piga huko sasa ondoke hapa na watoto. Na kama vile mbinu tulivyopanga. Akisema bwana wanaondoka, ambia hapanga lete. Nyumbani kwangu hapa. Kwenye ubavu, turudi kwenye andiko. Bwana asifiwe sana. Maana hata kwenda kuanza familia nyingine ni familia yake ndio hiyo. Mungu awabariki sana sana sana. Mshangilie Bwana basi kwa makofi. Haleluya, haleluya.